Ripoti sasa ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya Mbeya Vijijini. Sisi tuko salama, tunaendelea kutekeleza majukumu kwa mujibu wa kanuni na tunapokea maelekezo kutoka Chama cha Mapinduzi kwa uharaka na kuyatekeleza kwa kasi kubwa sana. Hivi ninavyozungumza tumekwisha fanya ziara katika tarafa zote za wilaya Mbeya Vijijini. Mngenipigia makofi, nimewaambia ukweli. Lakini pia tumeongeza idadi ya wanachama kwa kasi. Lakini pia tumerekebisha ofisi ya Umoja wa Vijana wilaya ya Mbeya Vijijini. Tumepata pale furniture nzuri, zulia la chini, ukiingia kabisa inaonekana ni ofisi ya Umoja wa Vijana watanashati. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeyatambua matawi ya vyuo na vyuo vikuu wilaya Mbeya Vijijini tangu tupate uhuru, ni awamu hii tumeyatambua. Na tunaishukuru ofisi ya Seneti mkoa, walitupa ushirikiano na wamesema watayafungua, na tayari juzi alinipigia simu akawa anataka kuwajua viongozi ili washiriki uchaguzi unaokuja. Lakini moja ya majukumu yetu ni kujibu hoja zinazoibuliwa na wapinzani. Ndugu Mneki, kwenye engo hiyo Mbeya Vijijini na kamati yangu nzima ya utekelezaji tumeifanya kindakindaki. Kila wakiibuka tunao. Wakati fulani ndugu Mneki walisema nchi hii inakopa sana, serikali hii inakopa sana, mara nchi imeuzwa. Ndugu Mneki, sisi tuliwajibu kwa utaratibu kitaalamu, tukawaambia Mama Samia anapochukua nchi hii alikuta nchi hii ina changamoto tatu. Moja, ugonjwa wa corona. Mbili, vita ya Ukraine na Russia. Tatu, misimu miwili mfululizo ya ukame. Kwa tukawaambia miongoni mwa nchi ambazo zimekopa kwa kunufaika ni Tanzania. Katika nchi 54 za Afrika, Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi sana. Tuliwajibu tukawaambia, wakasema vitu vimepanda bei, tukasema mfumuko wa bei Afrika, Tanzania mfumuko wa bei uko chini asilimia 4.9, Kenya asilimia 9.1, Uganda asilimia 12.7, Nigeria asilimia 16.7. Nani ana nafuu kuliko wote hapa? Tukawajibu, wakakaa kimya. Lakini tukawajibu kwamba Mama Samia amejenga madarasa 8,000 nchi nzima, amejenga miradi ya busti, ameongeza boom chuo kikuu, watu wanapata mikopo, fedha ya kula imepanda, sasa hivi wanapata 10,000 kwa siku. Kama hiyo haitoshi, tukawaambia mama ameongeza elimu bure, imekwenda kutoka sasa iliishia kidato cha 4, mama ameongeza mpaka kidato cha 6. Tumewajibu. Juzi juzi wamekuja na hoja dhaifu sana, ndugu Mneki, namalizia. Wanasema bandari imeuzwa. Tukasema hivi, hawa wana akili timamu? Kuna ugonjwa unaitwa Messiah Complex. Kwa Kiswahili, hali ya mtu kujiona anajua kila kitu wakati kichwani ni dudufe. Sema dudufe. Kwa hivyo wenzetu wana ugonjwa huo, kujiona wanajua kila kitu wakati kichwani ni dudufe. Dudufe oye! Wote wale ni dudufe. Tukawajibu hivi, wakasema mmeuza bandari. Akasema relax, mkataba ni wa makubaliano ya pande mbili na unakuwa governed na Vienna Convention ya mwaka 1969 au governed na law of contract. Unajua hakuna ukomo. Tukamwambia kasome ibara ya 5, Ibara ndogo ya kwanza imesema ndani ya miezi 12 kama haitekelezeki mkataba unayayuka. Hamjaweka ukomo, tukasema bado kuna hatua tatu zimesalia. Kuna hatua ya concession, ya HGA na ile ya mwisho. Hiyo mikataba ya chini ndio itabainisha zile KPI, yani Key Performance Indicators, itabainisha na muda. Tukawajibu, wakasema tunakimbilia mahakamani. Tukasema mnaenda kupigwa asubuhi. Mahakama imetoa hukumu, imesema yani hoja zao zote hakuna hata moja yenye mashiko. CCM oye! Sasa mahakama ndio neutralizer, imeamua. Wewe unataka nani aamue mwingine? Wanasema wanaenda barabarani. Vijana hao unawaona, hakuna mzee hata mmoja. Jamani, kuna atakayeenda barabarani? Hakuna hata mmoja. Kwa hivyo waache wajitekenye, wacheke wenyewe. Sisi tunaendelea kuchapa kazi, kuelezea kazi nzuri za Mama Samia.
Mimi ni mwenyekiti, hii ni awamu ya pili kushika kiti ambacho mbele yako hapa nipende kuwashukuru vijana hawa ambao nao pia ilikuwa ni miongoni mwa kuniombea, na wao wengine walikuja kupiga kura mpaka leo nilipo mwenyekiti tena kwa mara ya pili wa wilaya. Waliona kazi yangu ya mwanzo, lakini wameniongeza kipande kingine kwamba niendelee tena. Nataka kuhakikishia kwa mambo makubwa ambayo yamefanyika kwa wakati wangu, nashirikiana sana kati ya chama na serikali. Cha kwanza sasa, kauli yangu mbiu mpaka sasa nilikuwa napambana kuhamisha makao makuu ya chama kukaa kwa watu, yaondoke kwenda kukaa kwao. Kwa kauli yenu na maagizo yenu, kwa kupitia wewe mwenyewe na mwenyekiti wa mkoa, msilalamikie kwa watu, kalalamikieni mkiwa kwenu. Kwa hiyo mbele yako hapa nataka kutoa maelekezo kwa mwenyekiti wangu vijana. Amesema amepamba sana ofisi, lakini bado kama haipo iko kwa watu wengine, fanya kila njia irudi iende kwao kama tulivyopewa maelekezo. Kuna wakati ambao tutaenda kwenda kuzuia yawe ni matawi, ziwe ni kata, kwamba zina ujenzi. Tunasema sasa tuelekeze kujenga ofisi za chama pale Iwindi kwa wakati, iwe tukipanga ni miaka mitatu au ni miaka miwili, kila mmoja kwenye tawi lake, kwenye kata yake, awe ni mbunge au wageni mbalimbali, ni kuwaomba kuhakikisha ofisi zetu za chama zinajengwa pale makao makuu Iwindi. Lakini mbele yako mgeni rasmi, nipende kuwashukuru sana kwako kwa dhati, iwe ni katibu kata, mwenyekiti wa kata ya Iwindi na watendaji wote kutupatia eneo la heka 2.5 kwa ajili ya kujenga makao makuu ya chama. Wakati wangu mgeni rasmi, nilikuwa ni miongoni mwa mojawapo kuhakikisha tunahamisha jengo la utawala, kwa maana halmashauri iko pale pale kata ya Iwindi, ambao tayari imeshaanza kazi, na uwanja ambao tumepewa heka 2.5 ni kama ukitoka pale ni mita kama 200, 450 ulipo uwanja ambao tumepata kwa ajili ya kujenga makao makuu ya chama. Wacha nikuhakikishie kwamba idara yangu yote inahamia pale, iwe ya UWT, iwe ya wazazi, iwe vijana, wote tunaelekea pale kwa ajili ya kuanza kazi. Na nikisema hivi, vikao kama tulivyoagizwa na nyinyi sasa vinaanza na viko pale Iwindi na tumeanza kuchapa kazi.